Hiyo fence ni ya nini? Analysis ile iliyotolewa ni kwamba hapa mambo sio mazuri. Lete watu wako waje wafanye ukaguzi wa kina kuhusu miradi iliyofanyika. Hizi sio pesa za kufanyia masiara, ieleweke hivyo. Fundi anaweza kujenga ajenge, hawezi ache. Yaani miradi ya serikali haiwezi kufanyika bila kukaguliwa. Nina wasiwasi na vipimo vya vile vyoo, huenda vipimo havifiki kwa na vyenyewe hivyo, kwa sababu si una mtu wako TAKUKURU, eh? Si unaye wa wilaya, umlete apime, apitie BQ yote, na je vipimo vile vinaendana? Ndio maana asubuhi niliwauliza zile asilimia mainjinia mnazikalkulate vipi? Yaani unaposema ujenzi umefikia asilimia 98, mle hakuna mikeka ya watoto, hakuna mabembea ya watoto, lakini mmejibu hoja nyepesi kwa swali gumu. Mmesema mmenunua matenki yale madogo mawili, listi zake zipo. Wengi mmekuwa mnadanganya kukimbilia tuna saving, lakini ukitazama hapa ni pesa kama hazipo, kwa sababu milioni 40 bado inadaiwa. Anasema na milioni 40, si ndio hivyo?
Ndiyo.
Madawati hayajatengenezwa. Na huyu mwalimu wako huyu Rasi si yuko kwako huyu, na msaidizi mwake yupo huyu, achukuliwa hatua za kinidhamu pale mtakapoona zinajiridhisha.
Ndio, ndio.
Hawezi kuwa na matumizi na maamuzi ya pesa ya serikali wakati kamati ipo na mtu wa manunuzi nao kaidhinisha hizo hela zilipo nje ya. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, wote hawa bwana shughulika nao.
Kabisa.
Uhakikishe fanicha zote zinazotakiwa kuwepo kwenye madarasa haya na kwenye ofisi zile zote ziwemo, bila kuongeza pesa wala bila kutoa pesa ya mapato ya ndani kukamilisha, kwa sababu pesa zililetwa. Shule nyingine nimeenda nimekagua, shule zimetosha hela na saving wanayo, sio hapa Madaba. Uhakikishe zile bembea zote zinazotakiwa kuwepo ziwepo, zitengenezwe na zije ziwekwe, usikague mwenyewe. Tatu, zile lamps zile zote ambazo zimeonekana zina cracks kule nyuma na nini, zote zirekebishwe, zianze kutengenezwa upya. Pesa watatoa wapi? Usitumie mapato ya ndani, watajua wenyewe, kwa sababu pesa kila kitu kililetwa. Yaani kwenye jengo la utawala pale unapoingia tu kwenda kwa mkuu wa shule, kuna vipande takataka za tairi ziliwekwa, hizi zilizowekwa huko zitolewe zote. Mheshimiwa DC, zote hizo zitolewe, zibadilishwe. Hela watatoa wapi? Watajua wao wenyewe na mafundi wao, tena kwa kutumia hela zao, kwa sababu serikali ilileta pesa na pesa zinatosheleza. Hatuwezi, Mheshimiwa Rais analeta pesa, anatafuta pesa, sisi tunashindwa kusimamia. Na leo hapa tumekuja wakati mzuri, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, halmashauri yako hii ya Madaba, wataalamu wako sio wazuri sana kama mnavyo wasifu. Miradi hii hapa manispaa ya Songea ambayo DC bado iko kwako, walishamaliza siku nyingi na miradi yao iko kwenye standard nzuri ndani ya wilaya moja, lakini mambo yanafanyika ya ovyo.
Ndio. Mwezi Julai.
Hapana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye baraza lako simamieni miradi inayokuja kwenye halmashauri. Mheshimiwa Rais ametafuta pesa, ametuletea. Hichi ndo tunachomlipa yeye kwa usimamizi huu, kweli ndo tunachomlipa. Wajibu wetu sisi wote tuwajibike katika kusimamia miradi hii. Jana nimepata fursa, tumetembelea shule ya ile inaitwa Jenista Mhagama. Tumekwenda pale, unaona uwekezaji mkubwa ambao serikali imefanya. Uwekezaji unaona ni mabilioni ya pesa yamelala hapa, zaidi ya milioni 300 ziko hapa. Wewe Mheshimiwa DC na mwenyekiti wa halmashauri, simamieni haya marekebisho haya yote yawe yamekamilika ifikapo tarehe 30 Septemba. Kila kitu kiwe kimekamilika.
Miradi hii tukiwa na mkurugenzi ambaye yuko serious, amekasirika na anadhamiria miradi ikamilike kwa wakati, inakamilika. Na mfano ni katika manispaa ya Songea. Sisemi hapa kumpamba mtu wala kumfurahisha mtu. Miradi yote ya BOOST katika halmashauri ya manispaa ya Songea tuliambiwa ikamilike tarehe 30 mwezi Juni. Ilishakamilika mwezi Julai kwa kuchelewa kama wiki moja tu, na wote tuko mkoa huu. Hapa tumechelewa. Nikuombe jambo, mtumishi yeyote wa serikali ni lazima afanye kazi kwa Kufuata kanuni na taratibu.
Wapo baadhi ya watumishi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawasikilizi baraza, hawasikilizi la mtu. Yaani hicho kitu uamini hivyo. Hawasikilizi la baraza, hawasikilizi la mtu. Na ukisema maneno unapata karipio. Sasa ulikuwa unatuongezea tu nguvu. Mimi kwanza nikushukuru kwa hii ulioifanya, umetuongezea nguvu, na kwa vile tayari tumeambiwa wengi watumishi mliopo hapa, haya maneno yaliyosemwa nimesema mimi kama mwenyekiti wa halmashauri, lakini walioharibu sio mimi, ndio maneno yaliyosemwa hapa. Sasa kwanza nikushukuru kwa hatua hizi ulizozisema, kwa sababu tutakuwa kutoa hatua nyingine, sio unazo hatua nyingine za kutoa, hujazitoa. Nimekushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini kutoka hapo umerusha jiwe mahala, lakini na mimi nimenikuta hilo jiwe, na mimi nitatembea.